Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na kipindi hiki mpaka mwisho. Utabarikiwa sana. Kumbuka neno la Mungu, kama tunavyojua watu wengi wametii na kusikiliza sauti ya Mungu, tukapata kushuhudia matendo makuu aliyowafanyia Mungu. Hivyo hata sisi tunaalikwa ili tupate baraka zote za roho na mwili. Ni vyema kutii sauti ya Mungu ili tupate kubarikiwa. Leo tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 2 hadi ya 3 kuhusu ujumbe wa Yesu kwa makanisa 7 duniani. Ujumbe wa Yesu kwa kanisa la 6 la Filadelfia. Ufunuo 3 mstari wa 7 hadi wa 13 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Nini fundisho hapa katika ujumbe wa Yesu katika kanisa la 6 ambalo Roho wa Mungu ayambia makanisa? Kama tunavyojua, kanisa la Agano Jipya ni roho na mwili wa mtu. Basi tuone sifa za kanisa la 6 la Filadelfia. Sifa ya kwanza, lina nguvu kidogo, pia linatunza neno la Yesu, wala halikulikana jina la Yesu. Sifa ya pili, kanisa hili limepewa kuwachunga Wayahudi sinagogi la Shetani kwa sababu ya utii wake kwa Yesu. Sifa ya tatu, linalindwa litoke salama wakati wa kujiliwa kwake Yesu ulimwenguni kwa sababu ya uaminifu wake kwa Yesu. Sifa ya nne, linaaswa kulinda sana taji yake asije akaitwaa mtu mwingine. Sifa ya tano, yeye ashindaye atafanywa kuwa nguzo ya hekalu la Mungu, wala hatatoka humo milele yote.
Hivyo mtu yeyote aliye na roho ya mfano wa kanisa hili anaaswa kuilinda sana taji yake, asije akaitwaa mtu mwingine, ili apate kupokea uzima wa milele. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuilinda imani yetu kwako milele yote. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.